Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Mohamed Masauni amewasimamisha kazi mkuu wa polisi wilaya OCD na ofisa upelelezi wilaya ya Kilombero baada ya kulalamikiwa na wananchi kuwa wanawanyanyasa. Habari zaidi zinaeleza kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamad Masauni amewasimamisha kazi mkuu wa polisi wilaya OCD SSP Shedraki Kigomanya na ofisa upelelezi wilaya ya Kilombero SP Daudi Mshana baada ya kulalamikiwa na wananchi kuwa wanawanyanyasa. Masauni amechukua hatua hiyo jana Jumatatu Februari 20, 2023 akiwa kwenye ziara wilayani Kilosa ambapo pamoja na kukagua baadhi ya vituo vya polisi na magereza yaliyopo pia alizungumza na wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Waziri Masauni pia amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kuwachunguza na kuwahamisha viongozi hao ili kujenga imani kwa wananchi na pia kuimarisha dhana ya uwajibikaji. Vilevile amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama kuwahamisha askari wote wanaotajwa kunyanyasa wananchi na kuleta askari wapya na kuhakikisha anaweka wengine kwenye kila kata ili kusogeza huduma ya kiusalama karibu na wananchi. Hata hivyo, aliwataka wananchi kujenga imani na jeshi la polisi na kufuata sheria za nchi ikiwa ni pamoja na kuheshimu mamlaka zilizowekwa. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo Dastani Kiyoba amesema wilaya hiyo kwa kiasi kikubwa iko salama licha ya kuwepo kwa changamoto ndogondogo ikiwemo ya wananchi wengi kukosa namba vitambulisho vya taifa, hali inayosababisha baadhi yao kushindwa ama kuchelewa kupata huduma za msingi. Kufuatia changamoto hiyo, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa bado inaendelea kushughulikiwa kwa kuwahusisha mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Awali wakieleza changamoto wanazokutana nazo, baadhi ya wananchi wa mji mdogo wa Ifakara wamedai wamekuwa wakikamatwa bila ya utaratibu na kutozwa faini.